Mwani oye! Rorya oye! Wanafunzi oye! Madarasa bomba si bomba? Bomba! Mama Samia oye! Elimu bure oye! Madarasa mazuri. Haya, tena makofi kwa Mama Samia. Maana ya kidato cha kwanza, namna gani ambavyo kuja katika shule hii. Hongereni sana. Na hii yote tunapita kuangalia moja, mwitikio, namna gani wanafunzi walivyoripoti, lakini jambo la pili, kuendelea kutoa rai na kutoa wito kwa wazazi na walezi. Shule zimefunguliwa, hatutokaa kamwe. Shule zimefunguliwa, wao wameamua kukaa na watoto wao majumbani. Tukibaini hayo, manake wao tutawachukulia hatua, kwa sababu watakuwa wanawanyima watoto haki yao ya msingi, haki ya kupata elimu. Na nyinyi kama mnavyofahamu, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ameweka pesa nyingi katika ujenzi wa madarasa. Kule nyuma kuna mabweni mazuri sana. Kwa hiyo atakayowafanya wanafunzi wasome huku wakiendelea kupenda, kwa sababu mazingira na mandhari ambayo wanasomea ni mazuri na yanavutia. Kwa hiyo wadogo zangu, watoto wangu wa kidato cha kwanza, namna pekee ya kuitendea haki hii nafasi ni kusoma kwa bidii. Lakini naendelea kusisitiza, naendelea kuweka mkazo. Muda kama huu wapo wazazi ambao badala ya kuwapeleka watoto wao mashuleni kupata elimu, wanawachukua kwenda kuwafanyisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Wapo wazazi ambao wanachukua watoto kwenda kulima. Hili katika wilaya yetu ya Rorya, mimi kama mkuu wa wilaya sitolifumbia macho na sitoliruhusu kamwe. Shughuli ya mtoto namba moja ni kusoma. Hiyo ndio shughuli ya mtoto. Mtoto haruhusiwi kwenda kufanya shughuli za uzalishaji mali. Shughuli yake namba moja ni kufanyaje? Kusoma. Naendelea kuwekea mkazo hapa, na tukibaini hao wazazi, sheria itachukua mkondo wake. Ili tumenyooka nalo na hatutokuwa na huruma, tutafanya msako. Nanyi huko mkienda mwambie wazazi, mkuu wa wilaya amesema kwamba tukigundua mtoto hajaenda shuleni, basi yeye atashughulika. Kama mtoto amechaguliwa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza shule za msingi, lakini bado hajafikia uwezo na ile hatua ya kuwa na uniform, watoto waje shuleni na uniform zile zile za shule ya msingi. Kukosa uniform isiwe kikwazo cha mtoto kubakia nyumbani. Kukosa uniform isiwe kikwazo. Narudia na naweka mkazo, mwalimu mkuu yupo. Na hii ni maelekezo kwa wilaya nzima. Hatutarajii kuona waratibu taratibu wanafanya utaratibu wa kuweza kupata hizo uniform.
Naitwa Mwalimu Lameck Lawi Otieno, mkuu wa shule ya sekondari Nyanduga. Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 shule zimefunguliwa. Mimi kama mkuu wa shule, mikakati ambayo nayapanga ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanahudhuria masomo na wanafunzi wote wanahudhuria vipindi, na nitahakikisha kwamba walimu wote kali kulingana na kila mwalimu na kipindi chake na somo lake, inabidi ahudhurie vipindi, atoe mazoezi, asahishe mitihani na hakikishe kwamba wale wanaopata chini ya wasichana chini ya nusu ya maswala aliyofanya, hakikishe kwamba watoto wanafanyia kazi ya ziada. Pia katika michezo tutahakikisha kwamba vipindi vya michezo ambazo saa 11 na dakika 30 au saa 10 kila siku, saa 11 kila siku wanaenda michezo, na kulingana na ratiba ya shule kwamba Ijumaa ni siku ya michezo. Pia katika kuboresha shule kama shule, tutahakikisha kwamba shughuli zote, usimamizi wa miradi itaendelea vizuri kama ilivyopangwa. Rai yangu kwa wazazi ni kwamba wanapaswa kuleta watoto kwa muda unaotakiwa, kwani wameruhusiwa watoto wote kuja, iwe hana uniformu Ameshapata uniform, ana uniform aje shuleni masomo yaanze. Basi kwa wale ambao tukaidi ni kwamba tutaenda nyumba kwa nyumba kulingana na mamlaka husika kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kujiunga na Nyanduga Sekondari wajiunge kwa muda, na kulingana na tamko la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ametoa rai na wizara husika kwamba watoto wote waweze kuhudhuria kuanzia tarehe 8 ili waweze kuendelea na masomo kama kawaida na waweze kuandaa maisha yao. Wamesharipoti wanafunzi 19, tunatarajia kupata wanafunzi 264.
Namshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutuwekea shule na kuendelea kutuletea vitabu vya kujisomea sisi form 1.
Namshukuru Mama Samia kwa kuweza kutujengea madarasa haya kwa kuthamini umuhimu wa elimu kwa watoto. Hivyo tunamwomba aweze kutuongezea madarasa mengine ili aweze kutuongezea na vitabu vya kujisomea tukiwa hapa mashuleni.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.